Ninafahamu kuna kero ya maji Kinyerezi na Bonyokwa pamoja na Kifuru. Nasema uongo? Niachieni ndugu zangu, kwa sababu tumeshatenga bilioni 7.3 na tunaunganisha maji, na hili tutajenga tenki kubwa maeneo ya Pugu pamoja na mfumo wa usambazaji mradi, na mradi huu utakamilika Disemba, na ninaposema Disemba ni Disemba kweli. Mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya kama mko hapa na madasi, nataka mwezi Disemba wakati wanasherehekea Christmass tarehe 25, hawa watu wa maeneo haya niliyoyataja, Kinyerezi, Bonyokwa pamoja na Kifuru, wawe wanakunywa maji yatakayokuwa yamefika hapa. Na kama kuna waziri wa maji na katibu mkuu wa wizara ya maji wanisikilize, hiyo ni amri yangu mimi John Pombe Joseph Magufuli. Ilala oye! Ilala oye! Ndio maana nataka mniletee wabunge hawa na madiwani hawa, kwa sababu watanisaidia kunieleza, je, maji yametoka Bonyokwa ili tuwanyote hawa ambao hawatashindwa kunyokwa. Nafahamu kuna ubovu wa barabara na mifumo ya maji taka. Ninafahamu katika wilaya hii pamoja na kwamba ni mjini, hata usambazaji wa umeme wa REA nao hauna kasi kubwa. Wapo watu wanakaa Dar es Salaam wanazidiwa na watu wa kijijini, wana umeme huku hawana umeme. Nileteni hawa wabunge na madiwani kwa ajili ya connection. Nileteni mniulize kuhusu umeme, kwa sababu katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme katika vijiji 9,700. Tulikuta vijiji 2,018 mwaka 2015. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka vijiji 9,700. Nchi yetu ya Tanzania ina vijiji 12,228. Tumebakiza vijiji 2,500 tumalize. Siwezi nikashindwa kwenye wilaya hii ya Ilala kupeleka umeme wakati wanahitaji zaidi umeme. Nafahamu pia hata kuna mgogoro wa hifadhi ya Kazimzumbwi pamoja na wananchi wa kata ya Chanika na Zingiziwa. Kuna kijiji kinaitwa Zingiziwa, si ndio? Muniachie. Dar es Salaam oye! Najaribu tu kuwaelezea kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi tumejipanga kuwatumikia watu wa Tanzania wote bila kujali vyama vyao, bila kujali dini zao, bila kujali makabila zao. Hii ndiyo maana ya hapa kazi tu. Ilala oye! Dar es Salaam oye! Ndugu zangu wana Ilala, sitaki kuwachosha sana. Wangapi mnataka niendelee kuongea? Wote mnataka niendelee kuongea? Hamtaki tena mziki pale wa kucheza kidogo? Ninachotaka kuambia ndugu zangu, hapa Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2, mliona kuna wakati nilikuja kuweka jiwe la msingi. Tumeshatengeneza umeme wa zaidi ya ule uliopo, zaidi ya megawatts 425.
Ndiyo maana ninachozungumza, haiwezekani watu wa eneo la karibu na Kinyerezi umeme unakotoka halafu wao hawana umeme. Hili ndiyo maana lazima tulishughulikie. Maeneo mengine ya wilaya hii hususan kata ya Msongola, Chanika, Zingiziwa, Buyuni na Pugu hayana umeme wa kutosha. Ninasema uongo ndugu zangu? Tupeni tumalizie hii kazi kwa sababu tunaijua na pesa zipo na uwezo tunao wa kutekeleza. Ilala oye! Ilala oye! Tumepanga pia kuboresha sana biashara, biashara za wakubwa na biashara za wadogo. Tanzania ni ya watu wote. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wajasiriamali, mimi nitawabeba kweli kweli. Mimi huwa naumia sana ninapoona wakina mama, vijana na wazee wananyanyaswa. Wazee hawa wamefanya makubwa sana kwa ajili ya taifa hili. Wako wazee waliopigana hata vita vya Uganda. Wazee ndio wametulea mpaka tumefikia hapa. Lakini wakina mama nao wamefanya kazi kubwa. Mimi kila mara huwa namfikiria mama Ilala oye! Hebu tushangilie, tupige miruzi na kunu. Wakina mama, hebu tupige vigelegele kwa kishindo. Tutashinda.